Marafiki ambao unawachagua wewe, unawachagua marafiki wa aina gani? Ya? Unawachagua marafiki ambao mtenda na wao mwendo mrefu, ama unachagua marafiki ambao mtenda na wao mwendo mfupi? Ya? Hivi basi ninakualika uweze kuwa baraka kwenye kituo hiko kuweza kutoa mchango wako kwa sababu ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza fanya hivyo kupitia njia ipi? Kwa sababu ya paybill namba yetu ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati ambapo unajiandaa, till number yetu ni 4561468 kupitia mitandao yote unaweza rusha pesa pale, alafu mambo yanakuwa ni mazuri. Wakati huu basi niruhusu nikakuletee hili bao ni chemsha bongo. Chemsha bongo ya siku ya leo ni kwamba aina tatu ya marafiki wanaoua ndoto zako. Kuna aina tatu ya marafiki ambao wanaweza ua ndoto yako. Ya? Mtu wa kwanza huyu anaitwa marafiki wanaoidharau, wanaoibeza ndoto yako. Ukiona mtu anadharau ndoto yako ambaye anaibeza na ni rafiki yako, kuwa makini, kuwa macho, kwa sababu rafiki anayebeza ndoto yako, anayeidharau ndoto yako, huyo sio rafiki, anajiandaa kuua ndoto yako. Kitu cha pili, marafiki waharibifu, wanaoharibu maono. Kuna marafiki ambao wataharibu maono yako. Usipokuwa makini utaingia kwenye mitego ya marafiki wanaoharibu maono. Ya, kuwa makini sana. Kitu cha tatu, marafiki wanaoishambulia ndoto yako. Kuna marafiki ambao watashambulia ndoto yako. Mwezi huu wa saba, usiruhusu marafiki washambulie ndoto yako, usiruhusu marafiki waharibu maono yako, usiruhusu marafiki waidharau wanaoweze kuibeza ndoto yako, kwa sababu hautatoboa iwapo uko na marafiki wanaoidharau ndoto yako, wanaodharau kitu ambacho umekibeba, wanaodharau maono ulio nayo, wanaodharau na kuishambulia ndoto yako, wanaishambulia usiku na mchana. Hao sio marafiki unahitaji kukaa karibu na wao. Katika siku ya leo, acha nikazungumzie kwenye Chemsha Bongo hii aina ya kwanza ya marafiki, marafiki wanaoishambulia ndoto yako. Hawa ni watu ambao sio tu kwamba wanapuuzia na kuibeza ndoto yako, bali pia wanaishambulia ndoto yako. Just imagine uko na rafiki ambaye anaishambulia ndoto yako, huwezi toboa. Ni watu ambao wanakushambulia kwa maneno yao waziwazi, kukuthibitishia kwamba hutaweza kuyafikia maono yako. Wewe una hiyo pesa, ya? Una hiyo pesa, hauna hiyo elimu, hauna huo uwezo, ya? Wewe hata aje sasa watacheka, ya? Watabaki wamecheka, wataweka miguu kwa meza, kwa sababu ni watu they don't believe in what you are saying. Kuna wakati fulani nilikuwa nazungumza na jamaa mmoja, tulikuwa nafanya kazi, rafiki yangu tulikuwa nafanya naye kazi kitambo, nikawa namwambia bwana, nitajenga nyumba ambayo geti yake itakuwa iko na unafinya ili unakuja unafunguliwa, kakengele kanalia. Alicheka kwenye miguu kwenye meza, akaongeza kucheka, unacheka, unacheka, yani unacheka, ya, unacheka, ya. Nikamuuliza, kwani hiyo ndio nimefanya unacheka paka umeweka miguu kwa meza? Na anatoka paka na machozi anacheka. Ya, yani kuna vitu fulani unaweza sema, watu wanaweza kucheka hadi macho yaanguke chini, kwa sababu umewaelezea tu kitu ambacho namna hiyo unafikiria, ya, wanacheka, unapata kuna kicheko kile kinaitwa kwenye kile fasihi kicheko cha kitushi, ya, mpaka aka influence na waliokuwa karibu pia wakaanza kucheka jamani. Sasa mimi nikajiuliza, kwani ni makosa kuzungumza hivyo jamani? Ya, ni makosa? Na kweli katika uwezo na fikra za wakati huo, hata mshahara ambao tulikuwa tunalipwa wakati huo haungeruhusu hata uzungumze kitu kama hicho. Lakini ilibidi niseme. Ya, kuna vitu vingine unaweza sema na watu watabaki watakushangaa. It is normal wakati ambapo watu wanakushangaa, wengine watakucheka. Ya, wewe unakwama pale kwa kuchekwa, ama unabaki unasema unaamka na kudhihirisha kwamba kuna uwezo na kuna nafasi. Na mimi hupenda kutumia kauli safari bado. Safari bado. Yani kuna safari na safari bado.
Ndio mwanzo tu, wengine tunaanza, ndio mwanzo tu namna hiyo. Sasa wakati ambapo unacheka mtu unamfanya ashangae, kama safari bado. Ya hashtag yangu huwa wakati wote safari bado. Nitafuta matisheti na nivae ambayo nimeandika bado safari, safari bado. Hashtag safari bado. Why? Kwa sababu kuna vitu ambavyo bado hajavitenda, anavishughulikia vingali kwenye kikaangio. Ya ni watu ambao wanakushambulia kwa maneno yao waziwazi. Kuna rafiki mmoja ama jirani mmoja wakati fulani alikuwa anaitwa Oena. Ndio kwao walikuwa na shamba kubwa, alikuwa na kakioski kake pale. Sasa wakati unaenda kusimama pale kuzungumza, at least unajua kunaenda aje. Alikuwa anapenda kusikiza redio sana. Ati mtangazaji, hai mtangazaji, hai aje mtangazaji. Na kweli hiyo ndio kazi ambayo yaani kitu ambacho ninakiogelea ndani kwa miaka mingi. Alikidharau na akanichukulia kwenye mawanda aliyofikiria. But today we are here, yeah, we are moving, yeah, tunasonga mbele. Kuna wadharau ambao yanaweza toka kwa midomo ya watu. Ni watu ambao wanakushambulia kwa maneno yao ya waziwazi, kukuthibitishia kwamba hauwezi kuyafikia maono yako. Mara nyingi watu huwa hawa kwa sababu wanakujua, wanaweza kuwapa taarifa zako watu wengine. Ya, watu ambao wanakudharau wanakujua. Wanajua, wanajua kijiji chako. Ya, watasema bwana, hata Yesu aliambia wewe mwana wa seremala tu. Ya, wewe ni mwana wa seremala. Ya, hao watu wanakufahamu vizuri. Ya, wanajua hata makuzi yako, ili wakushambulie na uonekane ni mtu ambaye huwezi ama hautafika mbali. Ni muhimu sana kuelewa na kutambua kwamba aina hizi za marafiki marafiki kama aina hawa wanapaswa kudhibitiwa mapema kabla ya kuleta madhara kwenye maisha yako. Usipowadhibiti wataleta shida. Ya, wakague marafiki ulio nao, ujue kama una aina fulani ya marafiki, kisha uchukue hatua ya madhubuti. Ya, rafiki yako ni aina gani? Watu ambao mtabebana kwenye safari. Kuna Jared Ombui ambaye ni mwanahabari kwenye shirika la KBC English Service. Rafiki yangu wa shule ya msingi. Tulikuwa marafiki kwenye shule ya msingi. Ya, hivi leo tukapatana pale KBC wakati fulani. Ya, na baadaye mimi nikaondoka, angali yuko pale. Rafiki wangu wa shule ya msingi, Jared Ombui Ogeto. Rafiki yangu wa shule ya msingi. Ya, yani unapomwangalia nakumbuka anga tuliovaa, tunavaa visurupwenya, visuari vile vidogo vile vya kuingia shuleni kwenye shule ya msingi, inampiga picha. Leo hii ni mwanahabari, ya, rafiki yako namna gani? Tembea na marafiki wako, ama hata usipotembea na wao, nionyeshe tu rafiki yako, nitajua tabia zako. Kwa sababu mengi ambayo mtakuwa mnazungumza, hamtakuwa mnaenda mbali katika maeneo yale yale ambayo mnawazia. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.